Habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea update za michezo ambazo zinaendelea kuchomoza na zinaendelea kuhappen na kutende katika mitandao ya kijamii hasa hapa nchini Tanzania. Hasa kubwa zaidi leo ambalo tumekuletea ni kuhusiana na mchezaji wa Young Africans, tunamzungumzia Chama Clatous ambaye inaelezwa kwamba kwa sasa kuna vuguvugu na kuna sintofahamu na kutoelewana kati ya technical bench la Young Africans na mchezaji huyo. Imeelezwa kuwa takribani mechi kadha wa kadha ambazo Young Africans amecheza akiwa ameshakwisha kumsajili kiungo huyu mshambuliaji raia wa Zambia, tunamzungumzia Chama ambaye ametoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Moja kati ya kipengele ambacho kilikuwa kinazungumziwa kwenye mkataba wake ni kuanza katika first 11, na hicho kimekuwa kimefanyika katika mechi chache kati ya mechi alizocheza akiwa Young Africans. Imepelekea wakala wake kuifata technical bench na uongozi wa Young Africans kuzungumzia juu ya kuwakumbusha juu ya mkataba na jinsi ambavyo walisaini, na moja kati ya vitu ambavyo wanamfanyia mchezaji wake. Moja kati ya vitu ambavyo sasa leo nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Kabla hatujafika huko, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa sababu utakuwa umeruhusu notification na utakuwa wa kwanza kupata update ambazo tunazileta kila siku kupitia hapa HNT Media. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba pia una drop comment yako kwa mwanafamilia wa HNT Media ambaye umeshakwisha kusubscribe. Hakikisha pia una drop comment yako hapo. Mimi nitakuja kupita nayo katika update zijazo kuhakikisha kwamba nakupata vizuri kabisa mwanafamilia wa HNT Media. Moja kwa moja tunaingia katika issue ambayo imetuleta leo tuketi kikaoni kuzungumzia hii issue ya Clatous Chota Chama ambaye imezua taharuki. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa ni hivyo ambavyo pia Miguel Gamondi tumefanya naye mahojiano, head coach wa Young Africans, ameweza kusema kwamba hakuna mkataba na uongozi wa Young Africans umethibitisha na umeweka wazi kwamba hakuna kipengele katika mkataba wa Chama ambacho kinasema Chama aanze katika kikosi cha Young Africans, lakini pia mwenye uamuzi wa nani aanze nani ataingia katika substitution ni Miguel Gamondi ambaye ni head coach wa Young Africans, na yeye mwenyewe amesema kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kunipangia ni mchezaji gani ambaye aanze katika first 11 na mchezaji gani ambaye atatokea benchi, kwa sababu anafanya hivyo kulingana na game yenyewe ilivyo, kwamba hawezi akaanzisha wachezaji ambao anawategemea katika mechi nyingine ambazo zinafuata. Kwa hiyo ni lazima atachezesha wachezaji kulingana na game yenyewe ilivyo. Hayo ndio yalikuwa ni majibu ya Miguel Gamondi ambaye ni head coach wa Young Africans. Sasa comment yako ni muhimu sana, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia kwa uzuri HNT Media. Niandikie unafuatilia hizi updates ukiwa wapi na nini unashauri kwa upande wa Clatous Chota Chama ambaye inaelezwa kwamba hana furaha katika maisha yake akiwa Young Africans.